Nakupenda Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana. Jehova, wewe ni Mungu mkuu. Jehova, wewe ni Mungu mkuu, unapendeza, unashangaza, wewe ni Mungu mkuu.
Umejaa neema. Haleluya, mna furaha? Hebu tabasamuni. Hallelujah. Good all the times. God is good and that is nature. Karibu kiti cha mbele alafu tabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kiti cha mbele kabisa, sio cha mchungaji. Karibu viti vya mbele mbele. Bwana apewe sifa. The Lord is good and all the times. Tukae. Tukae kwa amani ya Bwana, maana somo ninaloenda kujifunza leo ni somo la ushindi sana. Makofi kwa Yesu. Ni somo lililojaa ushindi, ni somo lililojaa kuinuka. Mungu akikufundisha somo kama hili anataka akuvushe sehemu. Haleluya. God is good all the times. Yes. Ni Jumatano nzuri ambayo Mungu ameifanya, na kuna kitu anataka akabadilishe kwenye maisha ya mtu completely. Amina. Kuna kitu kinakwenda kubadilika na hakitakuwa vile vile kilivyo siku zote. Tunapoomba Mungu anataka tukajijue kabisa kwamba sisi ni miungu. Bwana Yesu asifiwe. We are gods on earth. Tunaweza kusema kitu kikawa pale pale. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza tukafanya kitu kikathibitika na dunia yote ikatukumbuka kwa tutakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu nalibariki neno lako kwa damu yako. Ninaachilia neema yako kuanzia kwenye madhabahu mpaka kwa watu wako. Nguvu zako zikamfunike kila mmoja katika jina la Yesu. Ukaachilie fahamu zao wazi kwa damu ya Yesu, wakapokee kitu ambacho Mungu unakwenda kutulisha katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Somo ni jinsi ya kuishinda hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marafiki zangu nadhani wao sijui ni magenius, wananakili kichwani. Ninaomba waanze kuwa na notebook, hata kikaratasi kidogo. Tunaandika maandiko machache machache, tukiondoka kwenye ibada tunayatumia yale maandiko kuomba. Amina. Na kushauri kuwa na spotliner. Kwa nini uwe na spotliner? Ahadi za Mungu zipo humo ndani. Kuna siku tu utakaa atakwambia kumbuka siku fulani ulikuwa umeandika sehemu fulani kitu fulani, alafu unashangaa unalisoma andiko linafanana na unachopitia muda huo. Wakati siku ambayo ulichora wala ulikuwa upiti chochote, lilikuwa tu limetamkwa kanisani. Amina. Limetamkwa tu na ukalipokea ukasema okay, kwa sababu mchungaji anafundisha tu. Lakini ukispotline siku ya kuja kupitia kitu cha namna ile ile, ukifunua unakuta amesema pale kuhusu roho ya nguvu. Unasema okay, kumbe kuna roho ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kushinda roho ya hofu. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Sura ya kwanza mstari wa 7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, maana Mungu hakutupa sisi roho ya woga. Maana yake nini? Anataka ujue kwamba woga sio hisia tu, ni roho. Amina. Anataka ufahamu kwamba uoga ni zaidi ya hisia, ni zaidi ya vile ambavyo unahisi ndani yako. Uoga ni roho. Ndio maana anasema Mungu hakutupa roho ya uoga, alitupa roho ya upendo na kiasi. Anakufunulia kwamba upendo na kiasi ni roho, na kama unaweza ukaadapti upendo, basi unaweza ukaadapti uoga, na kama uoga upo ndani yako, anataka utoe kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Unajijua mtu wa Mungu upo hapa, una upendo sana na watu, una kiasi, haupitilizagi kwenye mambo, lakini pamoja na roho ya upendo na kiasi na nguvu, una roho pia ya woga. Ndio maana usiku ukikatiza sehemu ukakiona kivuli chako kwa ghafla, pap, unashtuka. Mara nyingi ukipokea simu mpya, kichwani umeshatanguliza taarifa mbaya, umeshajitangulizia kwamba hii simu inayoingia tayari watataka wananivuruga. Kwa sababu gani? Umeipa fear nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka leo akakuondolee roho ya woga. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Kuna msemo wa Kiingereza unasema, when fear walks in through the door, faith walks out through the window. Uoga unapokuingia unaisababisha imani iondoke. Ndio maana kabla shetani hajakushambulia analeta uoga. Kabla haujaota ndoto mbaya unaletewa uoga kwanza, kwamba nikilala tu kuna kitu kinaweza kikatokea. Sasa Mungu anasema ukiwa na uoga huwezi kunipendeza. Maana yake nina project na watu binafsi. Sasa ninaotaka kufanya nao project, kama watakuwa na uoga hawatakuwa na imani, na pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema hata kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba waoga hawataingia mbinguni. Sio wenye zile hofu mbili ambazo nilifundisha. Nimesema kuna hofu ya Mungu na kuna hofu ya nature. Amina jamani. Hofu ya nature haiwezi ikakukosesha mbingu, lakini hofu inayoongelewa hapa ni hofu ambayo inaweza mpaka kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Amina. Kuna hofu inakutoa kwenye kusudi la Mungu. Mungu amekwambia nenda kajifunze kupika keki. Mimi ndio nimesema nenda kajifunze kupika keki. Alafu kichwani una debate unasema hivi inakuwaje nenda kujifunza alafu napata sapu? Jamani, hakuna sapu kwenye kupika keki. Amina. Kila ukitaka kuanza kitu kipya hofu inakwambia angalia ulivyoshindwa kilichopita. Unataka kujaibisha tena mara nyingine. Unataka tena urudi udondoke kama mara ya kwanza. Kumbuka ulipofanya biashara ya kwanza ulipoanguka. Sasa hizi tena unajifanya kielele, unataka ukajifunze makeup. Wewe, hofu inakusemesha. Acha kupokea taarifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema acha kupokea taarifa mbaya. Waebrania 11:6, msomaji wangu.
Nayo inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anaposema pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu, maana yake nini? Anaposema pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu, maana yake as long as una hofu hauwezi pia kuwa na furaha. As long as una hofu hauwezi ukatimiza kusudi la Mungu. Kuna kila mara Mungu atakuita katika ushirika, utashindwa kushiriki naye kwa sababu ya hofu uliyojiwekea, kwa sababu ya hofu iliyozaa ndani yako. Hofu kuwa nayo sio dhambi, lakini kui-entertain ndio dhambi. Sijui kama naeleweka jamani. Nasema kuwa na hofu sio vibaya, maana sisi ni binadamu. Simba akiguruma hapa sasa hizi, Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile hali ya kwanza kuwaza ile akaunti yangu yenye 500,000 atarithi nani? Nguo zangu jamani, watoto wangu, kwa kile kitendo cha kuguruma. Sasa ile hofu sio dhambi, lakini kuiacha ikadwell. Na leo tutaangalia jinsi Yesu alivyoishinda hofu. Haimaanishi Kristo hakuwahi kupata hofu. Yesu pia aliwahi kupata hofu kama binadamu, lakini hakui-entertain. Kuna kitu alifanya. Tunapomaliza kufundisha siku ya leo, Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nasema tu na afu madhabahuni nimesimama peke yangu. Jamani, siko peke yangu. Amina. Hapa nina wanajeshi wengi. Niko na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nasema tunapomaliza kufundisha, natamani ukawe umeelewa kwamba Yesu alishinda hofu kwa aina fulani ya maneno ambayo ukiisema pia unaishinda hofu. Amina. Kuna biashara zimebaki kuwa fikra mpaka leo.
Kuna huduma zimebaki kuwa fikra mpaka leo kwa sababu ya roho ya hofu. Yesu aliposema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, shetani naye akajua kwamba roho ya Mungu inakuja na ujasiri na upendo na kiasi. Mimi pia lazima nimimine roho duniani. Na ubaya wa hofu, watu hawataki kuogopa peke yao. Amina. Jamani, kuna siku uliwahi kuogopa ukatamani kuogopa peke yako? Shida ya roho ya hofu, unataka umshirikishe na mwingine. Jana tulikuwa naye leo ghafla, ndugu zangu, sasa tunakufa. Mwanangu, tuwe makini. Ukishasema hivyo umetransfer ile hofu kwa mjinga mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye naye akiondoka anaenda kusema, bwana, siku hizi tunaondoka sana, tunaondoka kinoma. Sasa mkishasema vile, mnazidi kuitransfer na kuitransfer na kuitransfer, mwisho wa siku taifa lote linakuwa lina spirit ya fear. Watoto wanazaliwa wakituona tumeshabeba aina fulani ya kushindwa. Kuna kauli wanaziona ni kawaida wakati sio kauli za kawaida, na watoto wanazaliwa na kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja baada ya miaka 15 ama 16, watu waliozaliwa mwaka 2020 wakati wa lockdown, utakuja kuwaona jinsi walivyokuwa na fear. Fear ndio imekuwa nature yao. Hawana faith. Walizaliwa kipindi wazazi wakijua nikiingia hospitali naweza nikakutwa na corona nikabaki huko huko. Wazazi wakawa wanaogopa, watu wakazaliwa tayari wamekuwa na roho ya hofu, na hicho kipindi hofu ikamiminika sana duniani. Fear is a great disease more than death. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ndio inasababisha mauti. Waulize watu wengi sana ambao walipokea taarifa za msiba, walishajiandaa kimisiba misiba. Kujiandaa kimsiba kunatokana na nini? Unaweza ukaota watu wanakufa wiki nzima, ukifika kwenu baada ya wiki unakuja kushangaa kuna mtu anakufa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuiona hiyo? Sio kila ndoto ya hivyo ni ya Mungu. Amina. Mungu hana nia ya kumtisha mwanadamu. Mungu hamuogopeshagi mtu. Mungu hamuumbi mtu akamweka katika bustani afu akamchanganya. Hakuna historia kwenye Biblia ambapo Adam alichanganywa na Mungu. Alimwekea maelekezo straight, akamwekea na miti, na ili kumwonyesha kwamba hii ni sensitive. Ile bustani ilikuwa ina center. Center ya bustani ndio ilikuwa ile miti. Maana yake nini? Unaweza ukazunguka kote, but please my son, remember, usiguse miti miwili ipo katikati ya bustani. Na ukitaka ujue Mungu alikuwa anamwazia mema, alipokula wa ujuzi wa mema na mabaya, alijua the only way ninaweza kumwokoa ni kupitia kifo. Maana inabidi mwanangu aje afe. Sasa Mungu anamwambia kerubi, kaa katikati ya mti wa ujuzi wa uzima wa milele, ili asije akala akaishi na dhambi milele, nikamkosa milele. Amina. Mungu alipotengeneza alternative ya kifo alikuwa anakuwaza wewe, ili siku utoke kwenye huu mwili ukajiunge naye tena. Sijui nimeeleweka jamani? Nasema kifo sio adhabu mbaya kama watu wanavyodhani. Kuna siku nilikuwa tu katika worship, Mungu ananiambia ndani, rudia maneno haya, yaseme haya maneno. Na nashangaa maneno gani? Ananiambia sema, even death cannot do us apart. Hata kifo hakiwezi kikatutenga. Bwana Yesu asifiwe. Narudia ndani yangu nasema hata kifo hakiwezi kututenga. Kifo kinaweza kukutenga na mke wako na baba yako na familia yako, lakini anasema hata kifo hakiwezi kututenga. Kwa sababu gani? When you die you are uniting yourself with me. Kama utaishi kwenye mapenzi yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mithali sura ya 3 mstari wa 25.
Nayo inasema, usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapofika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usiogope hofu ya ghafla. Jamani, kuna watu ndani ni majasiri sana wakiwa kwenye kioo, si ndio? Ukiwa kwenye kioo ama ukiwa chumbani unajua kucheza kuliko unavyocheza hapa kanisani. Amina. Kuna watu wasiposimama mbele yako, wewe ni mchezaji mzuri, wewe ni mwimbaji mzuri, lakini ukishakuja mbele za watu, kuna speech ukitaka kudeliver, ukiwa umekaa pale kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, si mmepita chuo, mmeona presentation? Kuna mtu kule katikati anaongea kwenye group discussion, yeye ndo anachangia mada kuliko wote. Yeye ndo anaongea kuliko wote. Yeye ndo ana mdomo na ana nguvu na ana kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akiletwa mbele, hii hofu ya ghafla inayosema ni nini? Siku zote unaposikia hofu ya ghafla, ni shambulio la ghafla linakutafuta kutoka kwa shetani. Amina. Kuna mashambulio watu hawatoki nayo kwenye viti, niwaambie ukweli. Kuna mashambulio mtu hatoki nayo kwenye kiti, akiwa pale anasema I can do better than him. Mimi unaniona mimi nikisimama pale, yule pale hamna.
Lakini hofu hii ya ghafla inayosema kwenye Mithali 3:25, hii inakuwa special ukishakuja red carpet. Ndio unasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Siku yoyote ambapo utakuwa haukuamka na hiyo hofu ambayo inakukuta wakati fulani, ujue kabisa shambulio linalokuja hapo sio la mwanzo, sio la huko ulikotoka. Hilo ni shambulio jipya kabisa, limekuja ili likudhalilishe, likuvue utu fulani, likuondolee heshima fulani. Kuna watu Mungu amewadesign wana powerful speech. Akisimama akideliver kitu watu wanapokea sana. Ana kipawa cha kupendwa, na ili shetani aendelee kumpotezea muda, anafanya kila namna yule mtu aamini kwamba you are not good enough, you cannot perform it. Na hiyo hofu haianziagi mdomoni, watu wa Mungu. Hiyo hofu ni kuanzia kwenye mifupa. Ndio maana kuna muda unasimama unasikia kama baridi inapiga ndani wakati jua limechomoza. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu wenye hofu ya kuanza biashara. Naongea na watu wenye hofu ya kuingia kwenye ndoa. Hofu ya kutokuolewa ni mbaya kuliko kutokuolewa kwenyewe. Amina. Hofu ya kutokuoa ni mbaya sana kuliko kutokuoa kwenyewe. Hofu ya kutokuchukua hatua ni mbaya sana kuliko kushindwa ndani ya ile hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaongea na mtakatifu ambaye leo maombi yake hayatakuwa Mungu sijui nitoe Maimuna, nitoe Makata. Makata tumeshamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi Mungu anataka ukatoe spirit of fear. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani akishajua kwamba unakuwa captured kirahisi na roho ya hofu, atahakikisha unaendelea kupata taarifa ya hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kuna simu unazipokea zinakuchanganya. Asubuhi kuamka na hii hali. Asubuhi uliamka na amani kabisa, lakini kuna simu ikaingia ikaivuruga siku yako hapa katikati. Kuna mteja aliingia kwenye biashara yako akafanya ukasema kumekucha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anakuja anajua kabisa yeye uchawi hauwezi, lakini anaweza kudili na wewe kupitia hofu. Kwa hiyo pale pale unapotoa mguu anakuja anachota mchanga, sio kama anaupeleka sehemu, anaishia kuumwaga. Lakini kwa kuwa umeshajiwekea kichwani kwamba popote pakichotwa mchanga nimechukuliwa hatua, na wewe ukienda kwenye maombi ukisikia kuna watu wamechukuliwa hatua, unajua nimo. Ukisikia kuna watu wamefungwa kwenye ndoto, unasema ndio lile. Ukisikia kuna mizimu ya ukoo, unasema ndio mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize, sio kila kesi yupo mtu wa Mungu. Kuna wengine wapo kwenye hofu, wakitoka dunia itawajua kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu, niwaambie, kuna vitu Mungu amevipanga kwenye maisha yetu na havitatokea mwakani, lazima vitokee sasa. Niwaambie ukweli, katika hii hema humu ndani kuna watu lazima wajulikane na mataifa zaidi ya 10. Kuna watu lazima tujulikane na mataifa yote ya dunia, lakini the distance kutoka hapo mpaka pale kujulikana na dunia yote, it is called faith. Faith ambayo shetani anapigana nayo kwa kila gharama alionayo, kwa kila resource alionayo, anahakikisha anapigana na faith ili uendelee kuwa na hofu, usiamini katika mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Arusha kuna kanisa moja kubwa sana, nzuri sana. Kuna kijana pale alichipuka akawa na nguvu sana za Mungu, akawa anaombea watu kwenye ile kanisa. Akatokea mtu Muislamu akamwambia, mimi na mtoto wangu kilema huyo hapo, ukimwombea akiinuka nakupa Hilux double cabin mpya. Yule kijana alitabasamu, akamwekea mkono yule mtoto, akainuka pale pale, akapewa ile gari. Mchungaji wa ile kanisa alipoona ile shuhuda kubwa, akawa inspired sana, akamfungulia kijana kanisa, akawa ameoa mtoto akiwa na miezi 3. Yule kijana akawa anakimbia kwenye redio kwenda kwenye kipindi cha redio. Kwa hiyo watu walikuwa wameshaanza kutoka mikoa karibuni miwili mitatu wanamkusanyikia. Bwana Yesu apewe sifa. Yule kijana akaingia chini ya roli, bahati mbaya akakanyagwa akafa. Bwana Yesu asifiwe. Anayetafutwa pale ni zaidi ya yule kijana, ni kanisa lake na kanisa lilotokea na watu wote wanaomwamini Mungu waone kwamba Mungu hafai. Kama unaweza kumwacha mtu wa namna hii akafa, mtu ambaye anategemewa, mtu ambaye huduma imeshachipua, kweli unaweza ukamwacha chini ya roli akafa, basi mimi mwenyewe hata nikitumika, it means nothing. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mliwasikia wana akili kuliko nyie, walichipuka afu wakajipiga chini vibaya, wakaanguka kama mapapai.
Bwana Yesu asifiwe. Walipoanguka vile pasipo kujishika popote, wakakuachia wewe doa la hofu. Mungu anataka ukaondoe hiyo. It is not about others, it is about it is written. Bwana Yesu asifiwe. Nasema chochote kinachotokea sio swala ya kile kilichotokea, ni swala ni it is written. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi katika ile kanisa na kanisa loacha na ile himaya yote, watu walitindika sana imani ndani yao kwa sababu ya kitu kilichotokea. Wakasema Mungu yuko wapi? Na mchungaji anasimama anasema hata mimi nitaenda kumuuliza Mungu, what happened? Imekuwaje huyu mtu ambaye nampenda kiasi hichi, ambaye Mungu amemwekeza nguvu nyingi, ana karama ya kuponya, amekufa kwenye roli hivyo, amekanyagwa maiti yake hatujaaga. Watu wanalia, hofu imesambaa. Bwana Yesu apewe sifa. Msiba unapotokea lazima pale ujue kuna roho ya hofu inaachiliwa hata kwa watu wanaozunguka. Ndio maana akifa mtu unayemjua, kuna kipindi unakaa unawaza, ukimchungulia hivi ukimwona na pamba zake, unajiposition na wewe hivi, na mimi itakuwaje? Na wewe unaanza kuona msalaba kwenye macho. Kuzaliwa 86, kufa 2022, moyo unafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kinachofanya pale kazi ni spirit ya fear ambayo ndio inakuja kuzaa the mother death. Amina. Hofu inafanya kazi duniani kuliko shetani mwenyewe. Hofu inafanya kazi duniani na inaleta matokeo makubwa sana, maana watu wameabandon faith. Hofu ndio inavunja ndoa leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wakati ananifundisha hili somo akaniambia, nenda kawaambie watu wangu wanavyovihofia ndio vinavyowapata sana. Wanafunzi mpo? Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wapo, nadhani wapo, na waliosoma mpo. Kuna mitihani ukishatoka pap unaanza kuulizia tarehe ya sapu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mitihani ukitoka unaanza kuulizia sapu mwezi gani, unaambiwa mwezi wa 11. Unasema ah, sawa. Hivi hostel zitakuwa wazi? Unaambiwa hamna, hostel za ndani zinakuwa zimefungwa, sema vyumba vya nje wanashusha bei kwa sababu si wanakuwa wote wameondoka. Ah, unasema inshallah. Unaondoka. Ukishaweka hicho moyoni utarudi tu. Bwana Yesu asifiwe. Utarudi tu kwa sababu ya namna ambavyo umesema moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hii video nitaiedit mwenyewe. Amina. Una amani na hilo? Tutaedit mwenyewe. Naomba unifungulie Zaburi ya 18 mstari wa 4. Hofu ina kawaida ya kukivuta kile kitu unachokiogopa. Zaburi ya 18 mstari wa 4.
Nayo inasema
Yes. Toa sauti kwa wingi.
kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
Kamba, anasema kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
Kamba.
Bwana Yesu asifiwe. Kamba, Daudi, nilishakisema hichi kitu na nakirudia tena. Najua katikati yetu pia kuna walimu wa neno la Mungu, unaenda unawaambia watu basi wanajua umesoma theolojia. Amina. Daudi kutoka alipopakwa mafuta na Yese mpaka anapokuja kutawala alijaribiwa kuuawa mara 25. Amina. 25 times anajaribiwa kuuawa. Kwa hiyo hapa ni moja ya wakati anapojaribiwa kuuawa na nani? Na mfalme Sauli. Anasema kamba za mauti zimenizunguka, kwa sababu kila ninapotafuta taarifa nasikia Sauli amenizunguka. Na kila ninapoenda najua tu siwezi kuvuka, nitakufa. Sasa nini kinakuja baada ya kamba za mauti kumzunguka? Anakumbushwa mabaya aliyowahi kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, naongea na wewe, nasema Bwana Yesu asifiwe. Ukiona shetani anakukumbusha mabaya uliyowahi kuyafanya wakati ulishatubu, ujue roho ya hofu inataka ingizwe kwako izae mauti. Umeshatubu, umeshatoka huko, unakumbushwa, kumbuka. Saizi unalia hivi kanisani unaomba, kumbuka ulivyotoa mimba. Kumbuka 2003. 2003 hiyo ilishapita na ulishatubu na ukatubu na ukatubu, lakini unarudishiwa mlimbikizo wa maovu uliofanya ambayo Mungu hayakumbuki, ili ukakate connection katikati yako na Mungu wako, alafu ile mauti ikuangukie kupitia hofu. Kuna watu hata hapa sasa hizi shetani anawakumbusha walioyafanya zamani, alafu anamwambia you cannot sit in the congregation of God. Wewe sio mmoja wao, huwezi ukakaa sehemu kama hii kwa dhambi zile, kwa pombe zile, huwezi. Toka hapo nenda nyumbani. Na wakati unaondoka kuna wazo linakuja, bora Nimeshatafutwa na watu wengi sana, wananiambia mtumishi, niombee maana nahisi mimi si dhambi yangu sitasamehewa. Umefanya nini? Nimeenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameuza roho kwa shetani na bado Mungu anawasamehe. Wanaitoa kule tena inarudi huko. Watu wametoa kafara, watu wamefanya vitu vibaya sana, lakini Mungu anawarudi kwa sababu anajua pigo la mwisho linauma sana. Hakumkusudia hilo pigo apigwe mwanadamu. Biblia inasema jehanamu haikuwahi kuwekwa kwa ajili ya mwanadamu. Jehanamu ni kwa ajili ya malaika wa shetani na shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Hofu ni wakala wa kuzimu wa kuhakikisha kile Mungu anataka kufanya na roho yako hakitokei. Kile Mungu anataka kukifanya kwenye familia. Haujawahi kutoka kwenye maombi ukaiombea sana familia afu ukaja kuiona haiendi sawa. Yaani unarudi nyumbani unakuta watu wanagombana, mara baba akaleta mganga nyumbani na wamefunua chini ya kitanda chako wametoa kitu. Unaambia Mungu, nilikuwa kwenye maombi ya tatu kavu, kumbe kwenye kitanda changu chini kulikuwa kuna ilizi inapumua. Kama ndio hivi basi mimi na maombi basi. Kama nilikuwa nalala, kumbe kile kitu wamekuja nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtakatifu wa Mungu. Mungu hataki ukatembea na hofu, maana hofu inaingia kupitia taarifa. Achana na hizo taarifa mbaya. Watu sasa hizi wanakufa, watu wanapata magonjwa, watu wanaangamia. Mungu anataka ukashughulikie hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa mdogo, makamu kama miaka 10, 11, nilikuwa nikikiona kivuli changu na naweza nikakimbia. Lakini ile hofu ilikuwa inatokana na vitu vinavyonitokea. Kila nikilala kwenye kona ya chumba lazima nizione spirit zina huku chini hazina miguu, zimekusanyika kama shuka iliyokunjwa. Lakini huku mbele zina mikono kama ya mtu aliyejazia, alafu zilikuwa zinakuja kunibana macho. Zingine zilikuwa zinakuja zinanishika shingoni, na anayelala naye anaomba almost 5 hours, lakini akimaliza tu akilala lazima waje kunikaba. Kwa hiyo ilikuwa kila ikifika muda wa kulala nikifukuzwa sebuleni kwangu inakuwa ni msiba. Masharti ya kwetu ilikuwa ni saa 4 kamili. Watoto wakubwa wakisema haya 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 haya, hamuulizi swali, mnajua mnatakiwa muende kulala. Na saa 12 ikifika na dakika 1, ukirudi nyumbani unaambiwa tu pita hapo kwa upendo, unaambiwa pita hapo kama unapewa kitu kizuri. Na mnajua korido zetu za nyumbani jamani, huku ndoo, huku mzazi, katikati wewe. Kwa hiyo huwezi kupita juu ya ndoo, ukipita hapo unapigwa kibao kama moto. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa kila ikifika usiku kuna mawazo lazima niwaze ya kilichonikuta jana. Kila nikilala kwenye kitanda ninaangalia ile kona, ninajua wanapopitia, ninajua mpaka idadi na ninajua watakapokuja, na watakuja hivyo hivyo na watanikaba. Nimekuwa nikiishi hivyo muda mrefu sana. Baadaye nakuja kujitegemea mwenyewe kimawazo na kila kitu, nakuja kugundua ile hofu bado inatembea na mimi. Kila mara naogopa, nikisikia kichaka kimefanya cheke cheke cheke, kuna kama wingu linakuja kifuani linafanya naambiwa ndio leo. Bwana Yesu asifiwe. Kila nikisikia nikipita karibu na kontena naambiwa ndio sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kila nikivuka barabara naambiwa ndio ule wakati. Bwana Yesu asifiwe. Najua naongea na mtu ambaye yuko kwenye hicho kipindi. Anabato sana na hofu. Mungu anataka asimame awahutubie watu. Mungu anataka asaidie watu, lakini kila akitaka kuanza kitu kipya, hofu inamwambia huwezi hichi kitu, acha, utajiaibisha kama ulivyojiaibisha wakati uliopita. Kumbuka mara zote ulizokopa umeshindwa kulipa, unaenda kukopa huu mkopo ndio unaangukia vizuri pua. Bwana Yesu asifiwe. Sikwambii uende kukopa, mtu wa Mungu, na nasema kama roho ya hofu inavyokuongeleshaga. Roho ya hofu imekuongelesha mara nyingi kuacha. Roho ya hofu imekuonyesha mara nyingi kaburi. Roho ya hofu imekuletea ndoto mbaya kuliko shetani alizokuletea. Roho ya hofu imefanya kazi na wewe, mmekuwa good partners. Leo Mungu anataka uka overcome kupitia faith. Hii ndio inatupeleka Luka sura ya 22 mstari wa 39.
Luka 22:39 inasema, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye.
Mstari. Yes.
Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, Ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu, bali yako yatendeke.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu mtu wa Mungu. Yesu ni mtoto wa Mariam. Kristo ni mtoto wa Mungu. Amina. Naeleweka eh? Malaika alipomtokea Mariam alimpa mimba ya Kristo. Aliyetoka tumboni ni Yesu, si ndio? Kristo angekuja kutuhubiri hivi hivi tusingemuelewa, kwa sababu Kristo hana mwili. Kristo ni moto. Amina. Christ is God himself. Sasa Kristo, ili tuje tuelewane na sisi binadamu, ilibidi apitie mwili kwenye tumbo la Mariam. Sasa ule mwili ndio ulikuwa unajitetea siku ambapo unajua unaenda kusulubiwa. Amina. Ule mwili kwa sababu ni wa binadamu na anahisia kama binadamu, na alikuwa 100% binadamu na 100% Mungu. Kwa kuwa ule mwili ni binadamu na unajua tocha, umeona watu wanavyosulubishwa. Ilikuwa ni sheria ya Rumi kuwasulubisha waizi, na ilikuwa wakipita njiani wanaona wezi walivyosulubishwa, na ilikuwa ikifika Ijumaa saa 10 wanashushwa misalabani, kama bado hawajafa wanavunjwa miguu, wanatupwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wanahakikisha sabato haingii, watu wako msalabani. Kwa hiyo Yesu katika kukua kwake amewahi kuona wezi wanaofanywa msalabani. Kwa hiyo kwa sababu ya kuona vile, roho ya hofu ikamwangukia kutokana na taarifa alionayo juu ya wezi wanapofanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akaomba kile kikombe kimwepuke, lakini mwishoni aliongea nini? Kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyo ndani yake, akasema mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila hofu inapokuja, mwambie Yesu mapenzi yake yatimizwe. Mwambie Mungu, naomba mapenzi yako yatimizwe. Ulisema sitakuwa na roho ya hofu, sitakuwa na roho ya uoga, nitakuwa na roho ya kiasi, upendo na ujasiri. Kila nikisimama kuhutubu mbele za watu, ninasikia mishipa ndani, mifupa inafanya tu. Ile speech nzuri niliyokuwa nayo inavanish, alafu inakuja speech isiyokuwa ya kwako, ninajidhalilisha mbele za watu. Please work on my fear because I love to be with faith. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaishughulikia hofu mapema, na alipoiacha nyuma hofu, mapenzi ya Mungu yakatimia. Aliposema vile, Mungu akaachilia malaika. Biblia inasema malaika akaja akamtia nguvu. Kama unapambana sana na hofu, Mungu anataka malaika wake aje akutie nguvu, kitu kibadilike leo kwa jina la Yesu. Naongea na watakatifu ambao wanajiamini sana wakiwa wenyewe, wanaweza kupangua maneno wakiwa wenyewe. Ukifika mbele za watu, Bwana Yesu apewe sifa. Nilimwona Mnigeria mmoja alikuwa anajiamini sana kwa mbele za polisi na anawaambia, mkinisearch msiponikuta na mnachokiomba nitawapiga vibao. Yuko kwenye taifa lisilo la kwake, na kweli kitu anachotaka kumsearch nacho anacho, lakini bado anawahakikishia vibao. Kwa sababu gani? There's a way, there are some people wame overcome fear. Ndio maana wanakuwa great kwa sababu wana faith. Amina. There are sometimes you need faith to be great. Unahitaji tu kuwa na imani ili kutoka hatua moja kwenda nyingine. Watu wanajiamini sana, watu wanajiamini, lugha hawajui lakini wanajiamini. Leo kuna Mtanzania anasema ni kwa sababu sijui Kiingereza ndio maana nashindwa kwenda sehemu fulani kufanya kitu fulani. Kumbe ni kwa sababu huna confidence, huna ujasiri. Mungu anataka ukainuke ukawe na ujasiri wa hali ya juu sana. Maana kwa kupitia ujasiri huo, kupitia imani unaachilia msamaha, kupitia imani unakuwa na msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka ukaondoe hofu, ukaanze kufanya kile kitu unakisikia ndani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi tunayo hofu ndio yanayotupata. Mambo mengi tuliyoyaogopa ndio tumeyakuta mbele yetu. Sababu nyingi ambazo umezifanya ni kwa sababu umeanza kuziogopa. Wanafunzi mko nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi sana ukishasema kwamba kitu fulani sikiwezi, kitu fulani kitaniangusha, kitu fulani nimejipima na nimeona kabisa hapa mimi napoteza muda. Kweli kwa sababu umeachilia neno na umepewa uumbaji ndani yako, kile kitu kinakuwa kama ulivyoamini. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivi kwa sababu nimeshawahi kuwa mwanga, nimeshawahi kutoka kwenye mtihani nikaenda kuulizia sapu pale pale kwa jinsi nilivyouona ule mtihani, na nilivyokwenda kweli kwenye sapu nilikuta nimekosa pointi moja tu. Inauma sana. Unarudi kufanya sapu kwa sababu ya mark moja, sio max, mark moja. Lakini nilipokuja kugundua shetani ananitafuta na anataka kuniangusha kila mara kwa sababu ya hofu, nikaishinda hofu kwa kila namna. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiondokaga kwenye ibada kuna ujasiri unakuaga nao, unauachaga wapi?
Bwana Yesu apewe sifa. Ukiondokaga hapo kuna njia hii unapitaga unaona kama wewe ni stendi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiondoka kwenye ibada tukisema mikono yako ina upako, unahisi unaweza kumwekea yoyote yule akapona. Kwa nini ukishaweka kwa watu wawili unaamini kwamba imeisha? Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu haipo kwenye mikono, watu wa Mungu. Mkiona mtumishi ana upako, haupo kwenye mikono, upo kwenye moyo. Amina. Upako haupo kwenye mikono, upo kwenye moyo. Ukiona anaona sana, Mungu anamuonyesha sana, haoni na macho haya, anaona na macho ya humu. Ndio maana Waefeso 1:18 inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Maana yake unaweza kuwa na macho ya rohoni yanaona kushindwa, yanaona kufa, yanaona kuaibika, yanaona kukosa, yanaona bila connection hayawezi kufanikiwa. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, macho ya moyo wako yatiwe nuru. Sasa ukaache kuona hofu, ukaache kuona kodi hii ikiisha huwezi kulipa tena, ukaache kuona kwamba huwezi kujenga. Mungu yuko upande wako, nenda ka expand territory yako. Bwana Yesu asifiwe. La Yesu. Kama unaamini Mungu akafanye kwako kwa jina la Yesu. Mungu akafanye kwenye maisha yako, maana Mungu ni Mungu wa haki na ni Mungu wa kweli, anaenda kufanya sawasawa na vile ambavyo unaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Leo unakwenda kuishinda hofu. Iambie, uambie ule ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Natoa ushuhuda. Naruhusiwa? Siku ambapo nilikuwa naenda kwenye kanisa la TB Joshua, tuliambiwa wa Nigeria wanakaba barabarani, wakikupiga nondo ubongo unatokea kwenye pua. Lakini ile shauku ya sehemu nayo kwenda, saa 7 usiku tuko wawili, mwenzangu mwembamba sana, tuko wawili, lakini saa 7 ile tulikuwa tumevaa suti, tunadunda kama tumemeza kitenesi. Tulikuwa tuna ujasiri, tunajua kabisa hata tukifa hapa tunaenda mbinguni kwa sababu ya arena tunayoenda kuikanyaga. Ukuta wa ile kanisa huo hapo, wale vibaka wako hapa, tunapita tu, mwenzangu ananiambia usiongee Kiswahili kwa sababu wakisikia Kiswahili wanajua ni foreigner. Wanajua kabisa huyu sio mwenzetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mimi nitakuwa huru. Nilikuwa njiani naimba Bwana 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 wa majeshi. Saa 7 usiku tunaenda kwenye kupanga mstari, maana wasioenda na invitation wanaweza wasiingie kanisani. Saa 12 ndo tunaingia. Nikakaa siti ya mbele kwa imani. Hofu iliondoka kwa sababu ya kitu nilichojiwekea kwenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi umekaa kwenye daladala limepaki kontena pembeni, kuna namna umeanza kubadilika ndani kwa sababu ya kitu ulichojiwekea kichwani, kwamba likidondoka ile kontena, nikifumba nikifumbua, kuna mtu ana mapembe meusi na uso mwekundu atakuwa amesimama mbele yangu, ameshika koleo, anachochea moto, anachochea moto. Umejiwekea content mbaya moyoni, ndio maana hofu haikuachi. Mungu anataka ukaache hofu leo ukaondoke na imani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakukuumba akakudesign kukutegea mauti, kukutegea kuzimu. Kuna watu wanahisi Mungu amewategea kuzimu, anawasubiria wakosea waue alafu watupe motoni. Huyo sio Mungu. Anasema kwa kuwa Bwana hatamwacha mtu hata rohoni, hatamwacha mtu hata milele, maana ajapomuhuzunisha atamrehemu. Maana moyo wa Mungu haupendi kumtesa mwanadamu wala kumhuzunisha. Unapopitia huzuni sio yeye. Yesu alipokuwa msalabani alikuwa juu ya mti, alikuwa hajakanyaga dunia. Formula ya dunia ya ule muda ilikuwa kila aliyekanyaga dunia anasamehewa. Yuda angengoja ile siku akachukua maamuzi yake kesho, pale pia alikuwa amesamehewa. Na yamkini kesho yake asingefanya yale maamuzi, lakini bahati mbaya iliyotokea, Yesu alikuwa juu ya mti, Yuda alikuwa juu ya kitanzi. Bwana Yesu asifiwe. Alipojua yule mwenye haki, anasema kabisa, nimemsaliti mtu mwenye haki, nimemwaga damu isiyo na hatia. Yeye anajinyonga, amening'inia, na huku Yesu pia naye amening'inia. Amewasamehe wote, yeye amejinyonga kwa hofu. Petro amekana mara tatu, kwa imani ametubu. Sijui naeleweka jamani? Hofu ndio iliyomuua Yuda, sio usaliti. Kumsaliti na kumkana mara tatu ni vitu vile vile. Biblia inasema Petro akaanza kuwapiza na kulaani. Alipoambiwa you sound like a man from Galilee, you have a Galilean accent. Akaanza kulaani, akaanza kulaani, akaanza kulaani. Petro alichokifanya pia ni kibaya, lakini kwa imani akarudi akatubu. Yesu anafufuka, anamwambia come here my son, unanipenda, lisha kondoo zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Yuda kwa sababu ya hofu ya alichokifanya akaji-isolate, akaenda kujiua. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize watakatifu, tumeua ndoto nyingi kwa sababu ya hofu. Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa 25.
Ayubu 3. Maana jambo hilo nichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia.
Bwana Yesu asifiwe. Maana jambo hilo nichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia. Kuna nguvu katika hofu ya kufanya unachokiogopa kitokee. Amina. Ayubu anasema nilikuwa naogopa sana kufilisika. I was a rich man and very famous. Nilikuwa nawatolea watoto wangu sadaka. Watoto wa Ayubu walikuwa wanaishije? Walikuwa wanafanya karamu moja moja. Leo wanafanya kwa huyu, sherehe ikiisha hapa, kesho wanafanya kwa huyu, ikiisha wanafanya kwa huyu. Na Ayubu alikuwa ni mtu tajiri sana, akawa anaishi maisha ya kumcha Mungu, lakini ndani yake ana hofu siku atakapodondoka. Biblia inasema lile ninaloliogopa ndilo limenijia. Yale ambayo alikuwa anayawaza kwamba kuna siku nitaanguka, kuna siku nitafilisika, kuna biashara nikianza najua kabisa miezi mitatu haifiki. Bwana Yesu asifiwe. Hizo biashara zimedondoka zote. Biashara tulizozianza kwenye msingi wa hofu zimeanguka zote. You don't need money as much as you need faith. Amina. Sio wote jamani tunahitaji hela kama tunavyohitaji imani. Alijinyonga kwa ile hofu, watu watanichukuliaje, wazazi watanichukuliaje, mtaani nitaonwaje? Bwana Yesu apewe sifa. Ikatokea yule mtu akajichukua maisha yake, na matokeo yanatoka amefaulu. Kilichomuondoa pale ni hofu, na simu imepata victory tena duniani, imepata mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Na nafundisha injili hii, natamani watu wajue kweli, maana kweli ndio itakayowaweka huru, ili uende na huko mtaani ukawaeleze watu. Ukijiua huwezi kwenda mbinguni, maana umeua mtu. Amina. Ukijiua umeua mtu. Leo kuna mawazo ya suicide ambayo yamezaliwa na nini? Yamezaliwa na fear. Unasema ni bora nijichukue. Bwana Yesu apewe sifa. Niliona mama mmoja ameacha ujumbe wa kusikitisha sana, binti mdogo alikuwa na watoto wawili, anasema ninaamini kwa sasa hizi nitakuwa na uwezo wa kwenda restroom. Anasema ninatamani kwenda restroom bila kufuatwa na watu nyuma. Ninatamani kukaa na simu yangu kwa dakika hata mbili pasipokuwa nimefuatwa, nimeshikwashikwa na watu. Ninatamani kupita ndani ya nyumba yangu kwenye korido pasipo vijitu viwili vidogo vimenikamata. Na imefika hatua naacha usia, kama nitafanikiwa awamu hii. Maana yake kuna awamu alijaribu hakufanikiwa. Anasema kama nitafanikiwa awamu hii, please take care of my kids. Bwana Yesu apewe sifa. Amejiua kifo kibaya sana, na awamu hiyo amefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomfanya kufa pale sio kufuatwa na watu kama alivyosema. Fear ilikuwa ina create details. Jamani, naeleweka? Nasema fear ina kawaida ya kucreate details ili ionekane kwamba kilichomuondoa ni hichi. Kufuatwa na watoto wako kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Kufuatwa mpaka chooni wakati unafunga mlango wanabaki nje kuna shida gani? Namshukuru Mungu kwa ajili ya imani, tulishafundisha imani. Nenda tukamwambie Mungu, nina imani na ile biashara, mimi nina imani sana na wewe, na imani na kitu kikubwa unachokitaka. Watu wa Mungu, maono mnayoyaona ndani, isingekuwa imani nisingekuwa na ujasiri wa kuyasema. Amina. Amina. Kuchanga bilioni 1 kuipata kwa nguvu nilizonazo na kila potential nilionayo inahitaji miaka 20, lakini ninaamini nitazipata 20 kwa mkupuo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu kweli ndio uko hivyo. Kwa potential na kwa kila kitu nikiichanga ni 20 years 1 billion. I believe in that money itakuja na nita accomplish mission ya Mungu duniani kwa jina la Yesu. Nenda ka accomplish mission ya Mungu. We don't think of money, we think of faith. Faith is going to give birth to money. Nasema imani itazaa hela kwa jina la Yesu. Hofu imesha kuondolea pesa mara nyingi. Hofu imekukopesha na imeandika pale kwamba hatalipa na hujalipa mpaka leo. Ondoa hofu kwa jina la Yesu, ukawe na imani. Ukawe na imani na Mungu akatende kwa jina la Yesu Kristo. Wakorinto wa pili 7:10. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 10.
Wakorinto wa pili sura 7 mstari wa 10, nayo inasema, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu isiyo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Huzuni anayoiongelea hapa ni hofu. Amina. Anasema hofu ya Mungu inaleta toba. Amina. Ukimhofu Mungu, ukimkosea, unaona umemkosea Mungu ambaye uko naye kwenye relationship, si ndio? Kwa hiyo unasema nitatubu kwa sababu nakupenda. Lakini hofu ya dunia inazaa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hofu inafanya kila aliyekuzidi umuone ni mhalifu. Amina. Haujawahi kupishana na msichana mwenzako, makamu yako ana gari zuri, ukafanya ya kuombwa hayo. Sio ya kuombwa, wewe una hofu, wenzako wana imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hofu imekufanya ukiwaangalia watu wote wenye miaka 40 waliojenga magorofa waone wote ni Freemason. Ni kwa sababu wewe umeogopa, wenzako wamethubutu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hofu imetufanya vitu vingi sana ambavyo watu wamevipata kihalali kabisa tumewajaji. Hivi vile Mungu utaniambia. Sitakwambia mtu wa Mungu, najua una hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Iache hofu hapa leo kwa jina la Yesu. Kuna watu wanahisi wakiwa karibu na mazingira ya kanisa ndio wako salama, wakiwa karibu na mtumishi wako salama, ama akimtumia message kwamba niombee sana ndio uko salama. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu, nakuombea hata usipotumia message. Kuna watu wanasali yadah, wakifika tu Morogoro wanaanza kuuma matumbo, utakaa yadah milele. Bwana Yesu apewe sifa. Akitoka mazingira ya maombi, kwa sababu ameona ukiombea mtu anaanguka, anainua miguu, anahisi kukaa mazingira yale ndio kuwa salama. Kuwa salama hakuko hivyo. Unaweza ukakaa hapa hapa, kama utatia pia hofu, Bwana Yesu apewe sifa, utapata tena ile shida. Lakini kwa sababu hapa umetia imani, shambulio limekukosa. Bwana Yesu asifiwe. Tia hii imani ya hii madhabahu nyumbani kwako. Tia hii imani kwenye nguo zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliniomba nguo na mtu wangu wa karibu akanishauri akaniambia usimpe, maana wana asili ya uchawi hao, wanaweza wakaenda kuilogezea. Nikaenda kuchagua suti bora, kaunda yangu ya blue ile. Bwana Yesu apewe sifa. Nikampa, kumpa kule, kama ataenda kuloga ndo ameisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa uziamini nguo zako, ukiziondoa ndo zinaondoka kweli na nyota, kwa sababu wewe umetamka. Biblia inasema tumbo la mtu litakula matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya ulimi wake. Ile nguo iliyopotea kila tukiomba inakurudia kichwani kwa sababu ya hofu. Haikurudii kwenye mawazo kwa sababu wewe ni nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Inakurudiaga kichwani kwa sababu una hofu. Sasa mimi suti yangu ipo huko. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeitoa na nasema kule kule ilipo. Atakapojaribu chochote, kuna nguvu za mule, nguvu za Mungu mule, na kuna agano kwenye kila kitu changu, kwenye kila napokanyaga. Ukijaribu kuloga ndio umekula mweleka. Bwana Yesu apewe sifa. Weka imani kwenye nguo zako. Weka imani kwenye kitanda chako. Weka imani kwenye nyumba yenu, kwamba kwa sababu mimi niko humu ndani. Na Biblia inasema nimeketi juu sana. Inauma sana. Biblia inasema umeketi juu sana alafu unaoteshwa ndoto unakula. Imagine umekaa kulia kwa Yesu, wamekuletea maharage jana. Umeketi kulia kwa Yesu, amekuja jini mahaba, amekutekenya macho. Umeketi kuume kwa Yesu, maandiko yanakuwa hayako dhahiri kwako. Neno linalosemwa linakuwa kama utani kwako. Sasa mimi nakuthibitishia hata hayo yakikutokea upo kulia kwa Yesu. Ukiamka usije ukasema nimelishwa. Kwa nini nimelishwa? Ina maana hii interview naenda kushindwa. Mwambie Yesu, nashukuru, najua kuna walinzi kuzimu hawakupigwa vizuri. Leo nitawatandika vizuri na nitaamka salama, nitaenda nitafanikiwa. Kwa maana hata wakinilisha nimeketi kulia kwa Yesu, hata wakinifisha nimeketi kulia kwa Yesu, hata wakinifanya kibaya nimeketi kulia kwa Yesu, juu sana kuliko ufalme wowote. Wakinitupia kitu kibaya, nimeketi juu sana kuliko usultani, kuliko ufalme. Wamenitamkia maneno magumu, nimeketi juu sana. Maneno hayo hayafiki kuume kwa Yesu, ninayavunja kwa jina lako. Ninajua siku utakapoamua utashusha mguu and it will be over. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwenye maisha yao Mungu anangoja sekunde tu. 14:3. Naomba mtu anayelipokea ile andiko alipokee kwa moyo, akafanye kama ile andiko litakavyosema. Yes.
Nayo inasema, basi wakakaa huko wakati mwingi wakinena kwa ushujaa katika Bwana, aliyelishuhudia neno la neema yake, akiwajalia ishara na maajabu yatendeke kwa mikono yao.
Bwana Yesu asifiwe. Sema basi nikakaa kwenye biashara yangu kwa siku nyingi.
Nikinena katika Bwana kwa ushujaa, aliyelishuhudia neno la neema yake, akinijalia ishara na maajabu zitendeke kwa mikono yangu. Nisikie, nenda kwenye biashara yako kaweke tu mkono, mwambie Yesu, huu mkono ndio ishara. Amina. Huu mkono ndio ishara kwamba nakutumikia wewe. Huu ndio ajabu kwamba watu watakuja mpaka watu hawataamini, lakini mimi nakutumikia wewe. I serve you living God. I know you will work for me. Bwana Yesu asifiwe. Injili inapindishwa pindishwa, inawalazimu watumishi wa Mungu wafundishe sana sasa prosperity, kwa sababu watu wengi wamekuwa dormant. Nasema hatutafundisha prosperity, tutafundisha spirituality, lakini prosperity itaambatana na spirituality. Amina. Inatulazimu sasa hizi tukwambie pokea breakthrough yako. Pokea breakthrough. Haikuwa cha kitu cha kutajwa madhabahuni. Ilibidi kwa nguvu iliyo ndani yako, kila ukisogea kwenye mwamba una breakthrough. Kila ukisogea kwenye kitu kina breakthrough. Breakthrough maana yake nini? Panavunjika huku na huku panatokea upenyo unapita. Nataka kila kitu kitokee kwako kwa jina la Yesu. Kila jema Mungu alilolikusudia litokee. Simama kwa jina la Yesu. Ukiwa umetulia hivyo, kuna mtu atasikia kitu kinatoka ndani yake. Nisikie mtu wa Mungu, ni wewe wakati wako. Wewe ni mkuu sana kuliko hiyo hofu. Wewe ni jemedari, huwezi kuwa na hofu. Mwenye nguvu yuko hapa, El Gibor yuko hapa, Mungu wa vita yuko hapa. Mungu wa vita yuko hapa, huwezi kufa na hofu, na kuhakikishia. Kuna mtu akiwa tu anasema Yesu asante, kuna kitu kitatokea kwake. Nitapohesabu mpaka tatu, utasema tu asante Yesu. Utaona hicho kitu kinavyoachia. 1, 2, 3. Yes. Yes. Pale kwenye yes, huyo. Yes. Hofu toka. Hofu. Hofu na kuita toka. Hofu ninakuita pale ulipotoka. Roho ya hofu. Roho ya hofu. Uliyemsababisha akaacha mahusiano hayo. Uliyemsababisha akahisi hawezi kupata hizo pesa. Roho ya hofu iliyokusababisha ukahisi unakufa mwezi huu. Roho ya hofu nakuita popote ulipo. Uliyemwonyesha biashara yake inaenda kufungwa, moto uanze kuwaka kuanzia kwenye miguu. Kila mmoja, kila mtu, kanisa zima anapitisha moto chini. Yes, moto upite chini, moto uanze kupiga kwenye miguu, moto uanze kupiga kwenye miguu. Fungua moyo, ni wewe hapo. Moto wa Yesu uanze kupiga kwenye miguu. Kuna mtu anatembea na hofu. Hai, ninaita moto wako pale kwenye kiti, ninaita moto wako pale yule aliyesimama katika jina la Yesu Kristo. Hofu, hofu itika na kuona. Kuna dada anatamani kusimama hapa mbele atoe presentation nzuri, moyo wake uko genuine sana, lakini shida ni fear. Akisimama nguvu zinakuja zinamwambia uwezi, wewe sio wa madhabahu hii, toka.
Mungu, katika jina la Yesu, za Mungu zije juu yako sasa kwenye mikono. Yes. Haya, mikono ishikwe na moto. Mikono ishikwe na moto. Mikono ishikwe na moto. Moto. Moto wa Yesu. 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 Yes. Ukiwa umeinua mikono yako, umefumba macho yako, Yesu yupo hapo hapo ulipo. Yes. Kuna mtu upo ndani ni mdogo bado. Mungu anataka akutumie ila unaogopa. Ukisikia Mungu anataka akutumie unaogopa. Hauamini kama unaweza kutumiwa. Sasa hivi ninaposema macho yako yatapita kitu kama wembe wa moto. Macho yatafunguliwa. Mungu ananiambia uko tayari kuanza kuona sasa. Kuna watu wanaogopa kuona rohoni kwa sababu ya hofu, hawaoni vitu rohoni. Haya, 1, 2, 3. Funguliwa macho sasa. Yes, nguvu ya Mungu ianze kutembea sasa. Haya, funguliwa macho. Kuna watu wataanza kuona miguu ya Kristo. Kuna watu wanahisi kama kuna mtu anapita pembeni au muone. Haya, acha tu mikono wazi, mfano wa kupokea kitu. Yupo hapo. Yes. Yesu, naomba washike hao vijana mikono. Huyo binti ana agano kubwa na wewe. Huyo kijana hapo ana agano kubwa sana. Na amekuja leo anasema nataka nikuone Yesu. Kwa kuwa umesema hivyo, naye yuko hapo hapo ulipo. Yesu, naomba mshike mkono huyo mtu. Kuna mwingine anashikwa anatolewa sehemu aliyopo. Ni kama unashikwa mkono, unamwona mtu anashikwa mkono anatolewa kiti alichopo, Mungu anampeleka kama pembeni. Maana yake ni kutofautishwa. Haya, mshike. Mshike Yesu. Mshike huyo kijana. Anaambia amemkutofautisha. Ametofautisha. Ndio maana ya kushika huo mkono. Haya, bado wanne. Yake amemtofautisha. Haya, kama umeme. Kama umeme. Yeah! Yes. Yes, mshike mkono. Mshike mkono. Huyo mwingine ni mama, ameshakuwa na watoto. Anahisi Yesu hawezi kumtumia. Wengine ndio wako tu wamekuja wanasema Yesu tuponye vitu fulani. Kumbe anataka kuwatumia, sio tu kuwaponya, anataka kuwatumia sana. Haya, kama umeme, hiyo mikono ishike. Yes. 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 Huo mkono kuna vitu wameuwekea uwe mzito. Mungu ananiambia anaviondoa hivyo vitu anaushika yeye. Kuna mwingine mkono wake utanyoshwa juu. Maana yake huyu ni kinara wa hiyo familia. Haya, Yesu mnyoshe. Mnyoshe, wako wengi mnyoshe. Wanyoshe, hiyo familia ataitumia sana. Amesema kupitia wewe utakapoomba watu watakuwa wanapona kupitia hiyo mikono. Kuna bilionea wameshika mikono yake, wametia giza, wametia giza. Haya, haya, pepo uliyeweka giza kwenye mikono kama meme, uliyeweka giza kwenye mikono unakatwa. Mwisho ni leo. Mungu anasema mwisho ni leo. There are two billionaires, one man, two women. Kuna mabilionea watatu naona. Yes. Haya, kama umeme, mtoeni hivyo vitu kwenye mikono. Hamwezi, hamwezi. Nimesema hamuwezi. Kuna mtu anatakiwa kuwa icon, ni kama modo, namuona amesimama mbele za watu anatangaza vitu vya kimungu. Hiyo roho ya kupendwa ipo, lakini wanafanya vita na macho yake. Haya, ninakuapisha kwa jina la Yesu uliyesimama kinyume na macho, uliyesimama kinyume na macho, ninakuita, itika, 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 itika. Umeshika pesa za bilionea wa Mungu. Umeshika pesa kesi ya kiwanja, umeshika wanja, umeshika project ya pesa, umeshika vitu vikubwa. Anza kutapika, anza kumtapika, anza kumtapika. Yesu yuko hapo. Kuna mtu namuona anatembea nyuma, zinamfuata chupa za pombe. Ninapasua chupa moja moja kwa moto. Aya, chupa pasuka, chupa pasuka, chupa pasuka, chupa pasuka, chupa pasuka, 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 kwa jina la Yesu, pasuka, pasuka. Wahudumu saidia, wahudumu saidia. Haya, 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 kama meme, kama meme, kama meme.
Ninapasua hizo chupa kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuloga wakachukua nyota yako, waliokuloga kwa ajili ya mahusiano wakachukua kipawa cha kupika, walikuja kwenye duka lako wakachukua kipawa chako. Fire! Kuna mtu ana kipawa akipika junk food, vyakula, watu wananunua, watu wanapenda sana. Alikuja mteja, na huyu mteja ni ndugu, ni rafiki kabisa wa karibu. Aliponunua biashara mpaka leo imezima. Naona duka lilikuwa lina taa tano zinawaka mbili. Katika jina la Yesu, moto kwenye kichwa chako sasa. Moto kwenye kichwa, moto kwenye kichwa. Baada ya hao tunaenda kwa watumishi wa Mungu. Jesus Christ. Naomba wahudumu mwe makini. Roho Mtakatifu mguse katika jina la Yesu. Mshike hapa, mshike hapa, mshike hapa, mshike hapa, mshike hapa. Haya, uliyekamata kipawa, uliyekamata kipawa, uliyekamata kipawa, fire! Uliyekamata kipawa cha huyu binti, uliyekamata kipawa cha kupamba, uliyekamata kipawa cha kupika, fire! Fire! Uliyekamata kupika kwake, uliyekamata kujulikana kwake, fire! Fire! Uliyekamata kupika kwake, waka moto. Kanisa liwake moto mara saba, kanisa waka moto. Toka. Toka. Naomba kila aliyedondoka mtageukia kwenye kiti nyuma. Tutaomba leo mpaka kitu kitatokea kwa jina la Yesu Kristo. Utatoka. Utatoka. Kwenye hilo koo utatoka. Kwenye hilo koo la kumwimbia Mungu utatoka. Huwezi kukaa. Hauwezi kukaa kwenye koo linalotakiwa limwimbie Mungu. Haya. Ameamua mtu atajirike, nani apinge? Tajiri, pokea pesa yako. Kamwabudu Mungu na pesa yako. Tajiri, frame zako zijae mpaka zitapike. Tajiri, nakuita kwa jina la Yesu, biashara zako zitapike. Biashara zako zitakuwa zinatapika ada kwa watoto yatima. Biashara zako zitakuwa zinatapika, zitakuwa zinatapika. Nani apinge pale nyuma? Nani apinge pale mwisho? Uliyeshika kichwa chako mwenyewe. Nani apinge? Nani apinge? Nani apinge? Nani apinge? Hakuna kupinga. Aya, tema hicho kitu kilichobaki ndani yako. Tema, tema. Utazaa tena mapacha. Ndani ya ndoa sahihi, kwa wakati sahihi, utazaa mapacha. Mungu anaachilia upako wa mapacha utokee. Pokea twins in Jesus name. Twins, hauwezi kuzuia. Naona kuna kamkono keusi kanapitisha upako akazuia. Huwezi kuzuia. Huwezi kuzuia. Na kuona vizuri. Yesu, naukata huo mkono mara saba kwa jina la Yesu, anguka. Umezuia pesa za huyo bilionea, umezuia vitu vyake, huwezi kuzuia hiyo pesa sasa. Huwezi kuzuia ndoa yake. Umeleta wanaume wasio sahihi, huwezi. Haya, mkono ambao bado una nguvu ambazo sio za Mungu, zitoke za mwisho. Toka, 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 toka. Huyo ni mama wa mapacha. Huyo ni mama wa mapacha. Huyo ni mama wa mapacha. Huyo ni watu wakiwa hapa mbele. Yes. Yes. Haya, waguse Yesu. Waguse. Waguse. Kuna biashara zinaenda kuzaliwa sasa hivi. Sio leo, zinazaliwa sasa hivi. Mungu, ninaachia nguvu zako za kimadhabahu. Haya, pita. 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 Kuna watu wanasikia kunena, anza tu kunena. Kuna watu watasikia nguvu za Mungu zinakuambia omba. Kuna mwingine ataona mkono wake unawaka moto. Yes. Yes. Yes, ndio huyo. Ndio yuko hapa Yesu. Yuko hapa. Haya, nena. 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 Yes. He's here. He's here. Yes, he's here. He's here. He's here. Yes. Ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo, yupo hapa. Yupo hapa. Yupo hapa. Yupo hapa. Yupo hapa. Yupo hapa mpaka hapo nyuma, mstari wa pili. Haya, mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza kama umeme, nguvu ya kuwa mtakatifu sana, nguvu ya kumpenda Mungu. Haya, upande huu niliyopo, upande huu niliyopo kama umeme. Yes. Yes. Experience the anointing of God. Experience the power. Experience the power. Nyumbani kama kuna wachawi, kama kuna walozi, kama kuna watu wabaya, ninakuweka alama kwenye paji la uso. Haya, haya, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme. Yes. Yes. Experience that power. Experience that power. Experience the anointing. Yes. Mungu anataka kutumia sana, sana, sana. Haya, tema. Tema. Kuna mtu anasikia kutema. Kuna mtu anasikia kutema. Tema. Tema ndio wakati wako. Tema, tema. Unapoondoka njia nzima, imba nyimbo za kuabudu.
Yes, he's here. My father is here. My father is here. He's here. Right now kuna mtu atapewa nguvu za kuomba kunena kwa lugha sana. Haya. Za kuomba, za kuomba, za kuomba, za kuomba, za kuomba, za kuomba. Yes. Haya, anointing ya kuomba. Ombea zile biashara. Ombea biashara mikoani. Yaani anza kuikumbuka mikoani saizi. Usiombee na Mungu ananiambia saidie. Naomba Mungu anipe wahudumu ambao wako makini. Mungu, pesa itakaa. Kuna watu Mungu ananiambia tu niwatamkie pesa itakaa. Kuna watu pesa haikai. Naomba uwe mvumilivu tu pale ulipo. Mungu ananiambia kuna watu pesa haikai. Itakuja tu hapo hapo ulipo. Kuna mtu pesa haikai. Pesa itakaa. Pesa itakaa. Pesa itakaa. Itakaa, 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 itakaa. Uliyekamata hii pesa, uliyekamata hiyo pesa. Kuna mtu pesa imekamata kwa moto, pesa itakaa, pesa itakaa, pesa itakaa, pesa itakaa, pesa itakaa, pesa yako itakaa kwa jina la Yesu Kristo. Pesa yako itakaa kwa moto wa Yesu Kristo. Fire! Pesa yako, pesa, pesa, utapanga, utajenga katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Haya, moto, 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 pesa yake itakaa. Nasema pesa yake itakaa. Moto, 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 pesa yake itakaa. Ninaziba ile sehemu inayovuja. Kuna mtu pesa yake inavuja, pesa inavuja. Toka uliyeshika pesa, toka uliyeshika pesa. Una damu unamfanyia vitu vibaya huyu mtu. Toka mwezi, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Pesa yake, kazi, kazi anatakiwa kupata kesho, anatakiwa kupata hapa hapa dawa, itadumu, itakaa. Toka uliyeshika pesa, uliyekamata, haya giza, toka kwa jina la Yesu, toka umwezi, na utakapokurushia tena giza ndio kufa kwako, kwa jina la Yesu. Toka, toka uliyeshika, toka kwa jina la Yesu. Ulimletea hofu, ukamsababisha watu wamdharau, watu wanatakiwa kuomba msaada kwake, wanamsababishia dharau, unaleta dharau katika jina la Yesu. Umemtumia roho watu wamdhalilishe. Toka kwa jina la Yesu mwezi, toka kwa jina la Yesu. Mwezi huyu mtu mkuu, huyu ni mtu mkuu, ni kiongozi, atapanda madaraja zaidi ya 7 kwa jina la Yesu. Pesa yako ikae. Toka uliyeshika pesa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Uliyekamata ukoo, uliyekamata ukoo, ninaweka funguo za ukoo kwenye mikono yake, atawafungua wote. Pokea funguo hii, itafungua ukoo mzima. Toka pepo kwa jina la Yesu, toka.